Ninataka kutoa na machozi yangu. Namkumbuka Mheshimiwa Magufuli. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu alimchukua leo tunateseka? Hatuangaliwi kabisa. Akilikuwepo Magufuli haya kweli watu wanadhalilishwa. Sisi hapa tunaonelewa sana. Ule mchoro uliochorwa, ule mchoro ulichorwa ukatukuta sisi tumekaa kule. Baada ya ule mchoro walituambia mtakaa. Baada ya kukaa serikali itafanya tathmini, tutawalipa, mtaondoka. Sisi tukakubali kwamba hilo halina shida kwa sababu serikali imeamua. Lakini baada ya pale saizi ndege inashinda kwetu. Kila siku inatupiga kuanzia vijijini pale tulikotenga eneo la wafugaji la kuchunga ng'ombe. Inatupiga. Kuna sehemu moja inaitwa Lambida, kuna sehemu moja inaitwa Mwanjurwa. Ile eneo saa hizi kule hatufiki. Baada ya kuhama kule tukasogea, tukarudi kabisa tukakaa kijijini. Lakini hata vijijini inakuja, na kuna mwingine amepigwa tena, naye alikutwa kwenye kambi, hakuna kosa lolote. Sisi huku msaada haupo. Hii wilaya ya Mbarali tuko chini ya wahasi. Sio kwamba hii wilaya ya Mbarali ni Tanzania, haipo. Kwa sababu hata matatizo tunapoonelewa, upeleke kwa mkuu wa wilaya hakusikilizi. Upeleke taarifa kwa mkuu wa mkoa hakusikilizi. Wale walishaunganisha na TANAPA. Haiwezekani Tanzania hii ya kweli kabisa iliyoachwa na Mwalimu Nyerere, leo watu wanapigwa na kuvuliwa nguo na kutembea uchi.
Kwa majina naitwa Chuki Jeremia Mbwanjine, diwani wa kata ya Malosongwe. Mambo yanayofanyika ni ya kinyama sana, sio ya kibinadamu. Sisi watu wa chini huko unyonge, kwa sababu sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais ili jambo liingilie na lione na tuone huruma wananchi wake. Kwa sababu ni jambo gumu sana. Huwezi kwa mtu kwa maisha ya mwanadamu mwenzio ukachoma moto, unachukua pango na babu na kuandika, ni kitu cha kinyama sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aweze kutuona na kutusaidia hili jambo. Limekuwa ni gumu mno. Hawa watu wake wasaidizi wake wamekuwa ni wanyama.